Ili nilijazie nitamke maneno ya mmoja katika watu mashuhuri sana alikuwa anajulikana kwa jina la Majnun Laila. Jina lake ni Qais bin al-Mulawwah al-Amiri. Qais ibn al-Mulawwah al-Amiri alizaliwa mwaka 24 Hijiria na akafa mwaka 68 Hijiria, sawa na mwaka aliozaliwa huu ambao leo 2025, 645, akafa 668. Anajulikana sana kwa wasomi wa mambo ya ghazli na sira na historia nini kwa jina la Majnun Laila. Yeye aliandika sana mashairi ya mapenzi, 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 mapenzi. Mtu maarufu sana kwa wasomi. Aliwahi kusikika akisema, atani hawaha qabla an a'rifa alhawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Mashairi ambayo wanachukua watu katika mambo ya mapenzi mapenzi. Aliwahi kuulizwa siku moja, sababu yeye alimpenda sana mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Laila. Akamwambia, wewe huyu mbona anakutoa akili? Mbona anakutoa akili? Maanake alimpenda mpaka akili yake ikawa bahaluli kidogo. Siku moja aliwahi kumwona mbuzi anatokea mtaa wa kina Lela, watoto wanamfukuza. Akaambia, jamaa, mtamuua mbuzi wa kina Lela huyo, amuoni macho yake kama Lela. Yaani kwa muhimu kidogo kwa mapenzi ya mtu huyu. Sasa maneno haya nitakayoyasema alikuwa akimsifu Lela, lakini watu wa akhlaq, watu wa somo la tarbia wameyachukua ni kama alama ya mafundisho ya watoto wetu. Vipi leo wapo katika hali hii? Nyie wote watu wazima, wengi wadogo kama mimi, lakini nikisema vipi leo watoto wetu wapo katika hali hii tuliokuwa nayo, ilo neno hali hii, kuna mtu haijui? Kakangu hapa namuona sema leo watoto wetu wapo katika hali hii, ngeni hilo neno. Leo watoto wana uwezo wa kukwambia kitu na kukulazimisha wewe mzee ndio uliomzaa, lakini anakuja na maneno yake kwamba niheshimu mzee, mimi ni binadamu kama wewe na ni mipango tu ya huyo Mungu, lakini ingekuwa ingewezekana mimi ningeweza kuzaliwa kabla yako na ningekuzaa vile vile, mimi ningekuwa baba, wewe ni mwanangu, na kukaza makofi. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumefika hatujafika hapo? Tumefika. Watoto leo.
Shembukuza nakuwa.
Asante baba, Mungu amfikishe salama, ampe afya yake. Leo kumpata mtoto utakayemwita njoo akaja, kusema alhamdulillah. Leo watoto wetu ni ikhtalat almawazin, wanapishana. Ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia ondoka anakuja. Yaani mpaka ikitokea siku mtoto anakwambia shikamoo, una wasiwasi hivi, shikamoo jibu lake marhaba au umefika hapo? Na wana neno lao mzee, heshimu hisia zangu mzee.
Hamjaiambiwa mzee heshimu sema. Na kama umemsomesha ndio kabisa, nimesoma mimi, mimi dokta mzee. Na akiwa mzee mwenyewe ni kama Walid Alhadi aliyoishia darasa la 7 la kufeli, ndio una maana kabisa ndani ya nyumba. Hiyo ndio maana ya hali hii. Sawa sawa. Vipi tumefikia katika hali hii? Sasa wale watu wa tarbia wanachukua maneno ya haya Ibnu ya Qais Ibn Amir Al-Halwan Al-Mulawwah, anasema aliukutwa mtoto siku moja amezama katika dunia kindakindaki, Kiswahili hicho, yani umwambii kitu, madisko madisko, masinema masinema, mamirungi mamirungi, mashisha mashisha, yani yeye usiku kwake ndo mchana, mchana kwake ndio nini usiku. Ndo watoto wetu walivyo sasa hivi, wamelala, jua likizama wao wanachimka. Sawa, mtoto unaongea naye, baba Omari, Omari ndo Omari anaitikia, niambie mzee.
Iweke vizuri kofia. Kofia iweke vizuri.
Yaani mtoto anaongea hivyo, Omari, niambie mzee, anafuta hivi. Sema baba. Sasa hujui hiyo baba ndio umo kwenye simu au baba ndio wewe? Mswalie Mtume Muhammad. Changamkeni kidogo, ndio tulivu katika hali hizo. Watoto wetu wamefikia hapo, msicheke. Wallahi nawaambia kweli, akikuamkia una wasiwasi niseme marhaba au. Sasa mtoto yule kazama katika dunia, kazama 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 kazama. Wakamuuliza, wewe umefikiaje katika kiwango hiki cha kuipenda dunia mpaka? Jawabu lake lilikuwa ni jepesi, wanatumia maneno ya huyu Qais al-Amiri, kusema kwamba atani hawaha kabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana, mimi nimeipenda hii dunia kabla sijajua kupenda. Kwa bahati nzuri au mbaya, pale nilipoipenda hii dunia, yaliponijia mapenzi ya kuipenda dunia, yalikuta moyo wangu mtupu, hauna kitu ndani, yakaingia mapenzi ya dunia, fatamakana, yakautawala moyo wangu. Kwa hiyo haiwezi kutoka. Mimi nimetawaliwa na mapenzi ya dunia kabla ya kufikia umri wa kuweza kupenda. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nimeipenda dunia zamani sana, zamani sana, mdogo mdogo tu, ndio kwanza nazaliwa, naipenda dunia. Na wakati ule ilikuwa bado, basi ndio kitu cha kwanza kikaingia kwa ukubwa huo, kikauenea moyo wangu. Moyo umependa dunia mpaka leo sijui kama nitapona. Yaani haitofika siku mimi nikaichukia dunia, kwa sababu ndio penzi langu la mwanzo. Na unalijua penzi la mwanzo lilivyokuwa tamu. Hamjawahi kupenda mwanzo mwanzo? Naona wazee wenye mvi ndio wanaelewa. Sasa ndio maneno tuliyosikia katika hutuba, mimi najazia hapo hapo. Kasema tunaweza tukajitahidi kuwalea watoto wetu kwa malezi hayo wanayotaka, tukawapeleka watoto tukawasomesha, lakini tatizo tunalo sisi, tunalo sisi wenyewe. Hivyo ukimwambia mtoto wako kula kwa mkono wa kulia, wewe nawe unakula kwa mkono wa kulia. Huo ni mfano. Ukimwambia mtoto wako vazi la Kiislamu kwa mwanamume ni kustiri mwili wake mpaka kwenye magoti, wewe huvai pensi. Pale unapomwambia mtoto wako usitukane, wewe sio cha matusi. Unapomwambia mtoto wako hapana, lazima uoe, usitoke tu ukachukua watoto wa watu nje ya ndoa, wewe huna vimada. Basi mbona mswali Mtume Muhammad? Kuna bwana mmoja, kuna mzee anasema Alikuwa anatembea mzee mmoja hivi, mtoto wake yuko nyuma anamfuata, akamwambia yabnati yabni, ihzar aina tadau rijlaika, mwanangu angalia unaweka wapi miguu yako huko, mimi niko mbele, sijui uko nyuma kukoje. Mtoto akamwambia babake, ihzar anta fa inni adau rijlaya ma tadau anta, tahadhari wewe, kwa sababu mimi naweka miguu yangu na kuweka wewe. Kwa hiyo mimi sina kazi ya kutizama, wewe ndio utanitia katika miba au wewe ndio utanitia katika tope au. Inaeleweka? Ndio maneno mafupi aliyosema hapo. Wengi leo tunafeli kwa sababu kile ambacho tunawaambia watoto wetu sisi hatukiishi. Wallahi nawaambia tunaanguka hapo. Sawa? Unaambia unakuwa mkali kabisa kwa mtoto, lakini hicho hicho anakuona wewe ndio unachokifanya. Tubadilike. Bwana mwingine anasema siku hizi maneno marefu kidogo, lakini sina haja ya kuyasema huko. Nataka katika yule mfano wa pili. Anasema adwa albalidi ila aljalidi saria kaljamri yudau fi ramadi fayahmudu. Mwingine anasema fayahmuda. Anasema siku zote ugonjwa kumwendea mzima ndio kawaida yake. Haiwezekani wamekaa watu wawili hapa, kuna mmoja ana mafua, mwingine hana mafua, eti huyu asiyokuwa na mafua akamwambukiza uzima huyu mwenye mafua. Ishatokea? Kachi. Tumeelewana? Yaani mtu ana corona anapona kwa mzima? Haiwezekani. Akaleta mfano tashbihu dhimni, anasema sawa sawa ukichukua jinga la moto ukaenda kuliweka kwenye jivu, hivi jivu litageuka moto au moto utageuka jivu? Tunachotarajia ni kwamba hili jinga la moto litazimika, litageuka nini? Ndio vile vile ukikaa mtu mwenye tabia mbaya na mwenye tabia nzuri, huyu mwenye tabia mbaya ndiye atakayemwambukiza mwenye tabia njema. Na ndio tazama hata yanayotokea duniani hivi sasa hivi ni watu wenye tabia mbaya wanatuambukizia wazima wetu. Tumsalie Mtume Muhammad. Twendeni tukajitahidi sasa tukayaishi yale tunayowaambia watoto wetu wawe nayo, hasa katika kipindi hichi cha likizo ambacho ndio kipindi pekee tunachokaa na watoto wetu. Mwaka mzima mtoto umuoni isipokuwa siku hizi ngapi? Basi sawa, unataka kwenda naye location, sijui ndio holiday, amekuja mtoto huko, unaenda naye Zanzibar visiwani, huko huko visiwani, ukenda huko bichi huko, usiende ukakaa naye uchi. Mtizameni hapo. Sawa? Si wengine wanaondoka na watoto wao kwenda Dubai kipindi hichi wamefunga shule. Basi huko Dubai huko usimpeleke kwenye makasino. Ishi naye misikitini, nenda naye katika jalasa za kheri. Hayo ndio maisha, ndio kipindi kichache. Bahati mbaya tuliokuwa nayo sisi Waislamu hatupati kabisa muda wa kuwalea watoto wetu kiqur'ani Qur'ani. Sawa? Akaleta haya na mimi namalizia niingie katika pointi ya pili, ambayo hiyo nikifika katika pointi ya pili nitaomba hizo kamera tena nyie mfunge, kwa sababu tunaongea mambo yetu hapa. Sawa? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu alipomzungumzia Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimekuwa kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mungu ni kigezo chema. Sawa? Kwa sababu mtume alikuwa na tabia njema na alizianza yeye mwenyewe tena kwa kupitiliza. Kama kuswali aliswali mpaka miguu yake ilivimba. Kama kufunga alifunga mpaka siku 3-4 bila ya kufungua. Sijui imeeleweka vizuri eh? Alikuwa ni hivyo. Kama subira alikuwa na subira mpaka haielezeki. Sasa wewe nenda kafanye tablighi kwa mtoto wako kwa maisha yako asili. Sawa? Wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqali, maisha ya mazingira Kwa lugha hiyo ni bora zaidi kuliko kusema sema. Unamwambia mtu wewe wacha, kisha wewe unafanya. Akasema haiwezekani kivuli kikanyooka itakapokuwa mtu umefanyaje? Umepinda. Ndio maneno aliyosema. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Twendeni tukaishi hivyo. Na tukitumieni kipindi hichi kuhakikisha sasa, kama sisi ambao tuna watoto hatuwezi kuwapeleka Zanzibar, hatuwezi kuwapeleka Ngorongoro, Manyara, wapi, ndio wafanye utalii kwenye Qur'ani. Karudi mtoto kutoka form 4 yake, kutoka form 6 yake, kutoka darasa la 7, njoo naye nyumbani. Huyu hapo amekuja na hesabu, amekuja na sayansi, amekuja na jiografia, amekuja si na nini. Sasa muingize sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najikumbuka mimi wakati mdogo mdogo, mzee kazi alofanya, Mungu amrahamu, alinitia hamu ya kuisoma dini kwa kunifundisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alinifundisha vitabu vitatu si vinne vile vya Khulasa Nurul Yaqin. Umeelewa? Muhammadur Rasulullah, Khulasa juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu, juzu ya nne. Alinifundisha nikahifadhi, ikawa nikikaa hapa Allahu Akbar na kuzungumzia habari za Mtume kama na mimi nilikuwa naye Madina. Kumbe ilikuwa dawa ile. Dawa. Unapata kujua Mtume alikuwaje, baba yake alikuwaje, malezi yake yalikuwa vipi. Kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kila mtu anayekuvutia wewe hakuvutii kwa vyote. Kuna mtu anakuvutia kwa maneno, lakini ukiangalia vitendo vyake vibaya. Kuna mtu anakuvutia kwa vitendo, lakini akisema Lakini uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavutia kwa vyote. Maisha yake yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanavutia, maneno yake yanavutia, sababu alikuwa mkweli sana. Sawa, vitendo vyake vinavutia, alikuwa sio mvivu, na sifa zake zote zilikuwa nzuri. Na ni tofauti binadamu. Kuna watu wanakuja hapa wanapenda kwa kusikia, lakini wakiniona maisha yake huyu sio. Twendeni sasa tukaishi kwa hali. Tusemeni inshallah.